Mwashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mwashamu Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mheshimiwa Baba Chancellor, Mheshimiwa sana Dekano wa Dekania ya Ukonga, Mheshimiwa mjubilei wetu na baba paroko wetu Padri James Mweyunge, pamoja na wanajubilei, wanandoa ambao leo nao wanatimiza miaka 25 ya sakramenti ya ndoa, na kwa namna pekee wanapomsindikiza baba yetu mjubilei. Waheshimiwa mapadri, watawa wa kike na wa kiume, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Jubilei ya miaka 25 tunasema shangwe kwa paroko. Jubilei ya miaka 25, shangwe kwa paroko. Tumshangilie kabisa. Washa mababa askofu wasaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, pamoja na mapadri, pamoja na waamini wote wenye mapenzi mema, leo wanakitunda tunayo furaha kubwa sana, na hasa tunapomshuhudia baba yetu paroko wetu anapotimiza miaka 25 ya upadri wake. Na hivyo basi, kabla ya kuendelea kutongozea ibada hii ya misa takatifu, yafuatia tendo la kuwasha mshumaa. Mshumaa ambao basi ukiutazama umeandikwa hongera kwa miaka 25, lakini katikati pale kuna kalisi, kuna kalisi, ukuhani wenyewe huo. Kwa basi atakuja kuwasha. Mkumbuke kwamba alivyobatizwa alipewa mshumaa kama mwanga wa Kristo, na mshumaa huo usizime. Kuna kwa kweli haujazima mpaka sasa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tendo hili la kuwasha leo la kurudia ni kwamba anatuambia anaendelea kuangaza maisha ya watu, anaendelea kupeleka masakramenti kwa watu, lakini kwa namna pekee ushuhuda wa hao ambao leo hii wanafanya miaka 25 ya ndoa, kwa maana kupitia yeye wengi wamewafungisha ndoa takatifu na wengine masakramenti mbalimbali. Kwa hiyo ningekuomba mjubilei wetu, baba yetu paroko Padri James Mweyunge, basi ujongee hapa mbele uweze kuwasha, ili basi mwanga uongezeke zaidi na zaidi katika maisha ya waamini hawa pamoja na wajubilei wa ndoa takatifu. Mtajongea hapa kumsindikiza, kumzunguka hapa kama ishara ya kwamba yeye ametumika kwa ajili yenu kuwapatia masakramenti hayo. Karibuni. Yetu mjubilei wetu kwetu sisi kwamba yupo tayari kutuangazia pale palipo na giza, anaangaza. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa heshima na taazima nikuombe baba mjubilei wetu uendelee sasa kutuongoza katika haya matakatifu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni